Mtazamaji, hebu sasa tuangazie taarifa za biashara. Eneo la viwanda huko Kenanie, kaunti ya Machakos, ambalo linakaribia kukamilika linatarajiwa kufunguliwa rasmi mwezi Machi mwaka huu. Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki, ambaye alizuru eneo hilo kukagua ujenzi huo, alisema shughuli za kuunganisha eneo hilo na umeme pamoja na kuweka mifereji ya maji zinaharakishwa. Taarifa hiyo na nyinginezo ni kwenye mkusanyiko wa habari za biashara.
Kenya inapania kuimarisha sekta ya ngozi ili kubuni nafasi 100,000 za ajira. Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki alisema Kenya inajenga kiwanda cha ngozi katika eneo la viwanda la Kenanie, kaunti ya Machakos, kama mojawapo ya hatua za kuongeza thamani na utengenezaji bidhaa ili kuimarisha mapato ya sekta hiyo ya ngozi kutoka shilingi bilioni 15 kila mwaka hadi shilingi bilioni 175.
If we are able to adjust the production and marketing of the hides and skins of our cattle, we can inject fresh resources into our economy.
Wakati huo huo, thamani ya hisa za kampuni ya Kenya Airways imepanda hadi shilingi 6 kwa kila hisa katika siku yake ya kwanza ya kuanza tena biashara kwenye soko la hisa la Nairobi baada ya muda wa miaka 5. Wakati wa kufungwa kwa biashara hiyo, hisa 173,400 ambazo zilianza kuuzwa kwa shilingi 3 na senti 83 na kufungwa kwa shilingi 4 na senti 5 ziliuzwa. Na hatimaye soko la mtaji liliongezea muda wa mwaka mmoja zaidi kampuni zilizoorodheshwa kuzingatia kanuni za uorodheshaji na ufichuzi wa mwaka wa 2023 kuhusiana na kuteuliwa kwa wakurugenzi. Soko la mtaji lilisema linatambua kwamba kurekebisha muundo wa bodi ili kuambatana na masharti mapya yaliyowekwa ni shughuli inayohitaji muda pamoja na umakini ili kuepusha kutatizwa kwa mipango ya kimkakati. Nduta Mukami, Darubini.